Shoga yangu, sijui lini na mimi nitapata mwanaume, maana nimechoka kuwa muhuni.
Ah, shoga sasa nikwambie, na bwana huyu anaitwa yaani mume wangu jamani, kweli mapenzi wakati mwingine yanauma, lakini nimepata mume nalelewa, napetiwa na mwili huu unaoniona nao, lakini nabebwa mie.
Mhm.
Akifika mpenzi wangu ndani kama mtoto,
Mm.
yaani kama mtoto, nakogeshwa mie, napakwa mafuta mimi. Ah, jamani, mapenzi la iliyoje jamani, yaani dunia mara ya kwanza iliniangaza, lakini kwa sasa nimepata nimpenda, nampenda. Anajua mapenzi shoga yangu, anajua mapenzi huyo.
Mm.
Kwanza kaumbika kiume, kaenda hewani, ile ndo inakuwa choice yangu, ile choice yangu mimi Shamila, ile ndo choice yangu. Yaani shoga yangu, sipati kukuambia, ila Mwenyezi Mungu atakupa na wewe.
Siku na mimi nitapata, nitapenda kama unavyopenda wewe.
Jamani, ama kweli watu wanasema mapenzi wakati mwingine shubiri. Mimi nimepata mapenzi sukari guru. Karibu karibu mpenzi wangu.
Naona mnatafakari kidogo maisha.
Sasa unajua tena wanawake tumekaa tunabadilishana mawazo.
Sababu stori ya leo tamu.
Kwa nini?
Basi tunaona mmetulia wenyewe.
Mwambie
Basi, karibu shemeji.
Haya, habari
Ah, nashukuru Mungu.
za kazi?
Ah, ndo kama hivi tupo.
Mm.
Karibu.
Ah, asante.
Ah, mke wangu.
mume wangu andika.
Sikia kiu. Kwa hiyo sio mbaya kama utaenda kunichukulia maji.
Sasa mume wangu si uingie ndani. Umefika basi nikuvue hata viatu.
Ah, wala usiwe na wasiwasi. Mbona una haraka? Au ndo mapenzi mbashara unaanza kuyaonyesha mbele ya rafiki yako?
Umeanza hivyo. Ngoja nikuletee maji.
Kwa namba yako maanake.
Andika wewe ya kwako, maana utachelewa kunipigia. Mimi nilikuwa nataka ya kwako.
Kwa haraka.
Hamna, andika wewe hapa ya kwako.
Kwa huyu atakuja kutoka, nimemtuma maji makusudi.
Mi nataka uniandikie wewe, nitakupigia mimi, wewe utachelewa.
Wewe andika.
Andika za kwako wewe.
Sasa msipate shida ya kuhangaika.